Hii ni Bibo Media.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika masuala ya michezo ni kuhusiana na aliyekuwa kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Huyu si mwingine ni SVEN, ambapo tuliweza kushuhudia siku ya jana uongozi wa Simba kupitia ukurasa wao wa Instagram waliweza kuthibitisha kuvunja mkataba na kocha anayefahamika kwa jina la SVEN kwa makubaliano ya pande zote mbili, yaani Simba pamoja na kocha huyo, basi waliweza kukubaliana kuvunja mkataba. Na siku ya jana tuliweza kushuhudia kocha SVEN akiwa kwenye ndege kuelekea nchini kwao Ubelgiji, ambapo kuna taarifa zinasema kwamba kocha huyu ameweza kuondoka Simba. Imeelezwa kuwa kuna sababu mbili tu zinazotajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa kwa kocha SVEN kufikia makubaliano ya kusitisha mkataba wake na klabu ya soka ya Simba. Ni matokeo mabovu ya mtoto wake akiwa shuleni, na nyingine inasemekana kwamba kocha huyu amepata ofa nono aliyotangaziwa na klabu ya soka nchini Morocco. Hizo ndizo sababu ambazo zimempelekea kocha huyo SVEN kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini ifahamike kupitia ukurasa wake wa Instagram, SVEN ameweza kuposti na kufunguka maneno mazito kuhusiana na ishu ya yeye kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tutakuambia maneno ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Kiingereza, then tutakutafsiria kwa Kiswahili. Ameweza kuandika kwanza, ameweza kuposti picha yake ya mwisho ambayo alipiga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi baada ya kufuzu hatua ya makundi katika grupu stage ya klabu bingwa barani Afrika na kuandika kama ifuatavyo: "Last pic with my boys, proud of what we achieved together", akimaanisha kwamba hiyo ndiyo ilikuwa picha yake ya mwisho na vijana wake, na ameweza kufurahia na amejivunia kwa vile vitu ambavyo waliweza kujivunia pamoja akiwa na wachezaji wake, na akaandika, "I have amicably parted with Simba to find more balances between work and my family and for personal development." Hapo akiwa anamaanisha kwamba kuna mgawanyiko fulani hivi na Simba ambapo waliweza kuweka mtanganyiko kati yake yeye na familia yake katika masuala ya kazi na kwa maslahi yake binafsi. Pia akaendelea kwa kuandika hivi: "I do so with a heavy heart because I become a part of Simba and Simba become a part of me", akimaanisha kwamba alifanya kwa moyo wake wote kwa sababu Simba ilikuwa katika damu yake, yaani Simba ilikuwa damuni mwake, ndiyo maana aliweza kufanya yote kwa moyo mmoja. Na pia akaendelea kwa kuandika hivi: "I thank all the players for their contribution on our success and fans for all the wonderful memories", na akamaanisha kwamba anawashukuru wachezaji pamoja na mashabiki wote wa Simba na anajivunia kuwa nao katika kipindi hichi cha kumbukumbu ambacho ni cha kumbukumbu nzuri katika maisha yake baada ya kuchukua vikombe vingi akiwa na klabu ya soka ya Simba. Pia aliendelea kwa kuandika kama ifuatavyo: "I especially thanks President Mo and CEO Barbara for their professionalism and for helping me do my job." Anamshukuru sana Mo Dewji na CEO Barbara kwa kumsapoti kitaalam na kumsaidia yeye kuweza kufanya kazi zake vizuri bila shida. Pia akaongezea neno la mwisho kwa kusema kwamba "They both tried to convince me to stay till the last second", na akimaanisha kwamba hawa mabosi Mo na Barbara wote walikuwa wakimshawishi abaki asiondoke katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini mwisho wa siku aliamua kufanya uamuzi wa kuondoka, na akaandika maneno ya mwisho, "I will always wish Simba great success", na akamaanisha kwamba siku zote ataendelea kuwatakia Simba mafanikio mema na mema katika michezo yao yote wanayokuwa wakicheza. Hatimaye mimi nimefikia mwisho na sina la ziada. Asante kwa wewe ambaye umekuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Tukutane wakati mwingine. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hauja subscribe YouTube channel yetu uweze kukaribia na uweze kusubscribe ili uweze kuwa unakuwa wa kwanza kupata habari zetu na taarifa zetu za michezo ambazo ni za ukweli na za uhakika pindi zinapokuwa zimewekwa. See you next time.